Duniani kuna makundi matatu ya watu. Kuna watu ambao wameajiriwa, kuna watu ambao wamejiajiri wenyewe, na kuna wale watu ambao hawafanyi kazi yote ile, wapo hapo tu. Leo hii nitapenda tuzungumzie kundi moja la watu ambao wameajiriwa. Ni kwa nini walioajiriwa wengi hawafikii mafanikio makubwa, hawafikii kiwango cha ubilionea au tilionea? Kitu gani kinasababisha? Leo hii tutakwenda kuangalia sababu zinazowafanya waajiriwa wengi washindwe kufikia hatua kubwa za kimafanikio. Jambo la kwanza, waajiriwa wengi wanapenda kuwaridhisha watu wengine. Yaani kuanzia wearing style yake, chakula anachokula, makazi anayoishi, anataka kuwaridhisha wale watu wanaomtazama. Je, wanamuonaje kama ni mwalimu? Wanamuonaje mwalimu anaishije, anakula nini, anavaaje? Kwa maisha yao sana wanaishi kwa kuwaridhisha na kuwafurahisha watu wengine. Na hicho ndo kimekuwa kikiwafanya waendelee kubaki kwenye ile ile hatua walionayo miaka nenda miaka rudi. Kitu cha pili, waajiriwa wengi wanaamini kipato chao ndio utajiri wao. Yaani anaamini kwamba kama kwa mwezi anapokea 500,000, kwa anaamini kwamba kila mwezi atakuwa anaendelea kupokea hicho kipato, anaendelea kupokea hicho kipato. Kwa anaamini ule ndio utajiri wake. Na hawezi kujiweka kwenye kundi la umaskini kwa sababu anaamini mwisho wa mwezi anapokea mshahara wake, kwa anaamini ana kipato. So anajua fika fika kwamba yeye ni tajiri na si maskini. Na ukimwambia yeye ni maskini, hakika atakuona wewe hufai, atakuona wewe umerukwa na akili, lakini uhalisia anakuwa ni maskini. Lakini pia kitu cha tatu ambacho kinafanya waendelee kubaki kwenye ile ile hali miaka nenda miaka rudi, waajiriwa wengi hawapendi kujitesa. Yaani mwajiriwa ni vigumu sana kuanzisha fursa nyingine ambayo itakuwa inamtesa, ambayo itakuwa inachukua muda wake. Anapenda akitoka kazini apate muda wa kupumzika, kuangalia tamthilia, kuingia mtandaoni, kuperuzi, so kitu ambacho kinafanya ashindwe kusonga mbele. Lakini pia kitu cha nne ambacho kinafanya waajiriwa wengi washindwe kufikia level za ubilionea na utilionea ni kwamba waajiriwa wengi ni watumwa wa taaluma zao. Yaani mtu kama amesomea degree ya hesabu, uhasibu, labda sheria, anaona kwenda gengeni na kuuza matunda au kuanzisha biashara nyingine. Yaani mfano yeye ni mwanasheria, aende kupigizana kelele na wengine ambao hawajasoma Ilala, ang'ang'anie kubembeleza bembeleza wateja, anaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni vigumu sana kwa mtu mwenye taaluma kubwa, mfano mwanasheria, kwenda Ilala na kutafuta nyanya kwa ajili ya kuwauzia wananchi wa kawaida. So hicho ndicho kimefanya waajiriwa wengi wabaki kwenye level zile zile za umaskini miaka nenda miaka rudi. Na mara nyingi wamekuwa wanajikuta kwenye anguko kubwa baada ya kustaafu, kwani wanakuja kukumbuka kufanya biashara umri ukiwa umeshaenda, muda wao ukiwa umeshakwisha. So kama ni mwajiriwa, make sure unaanzisha biashara nyingine, lakini pia usiishi kwa kuwafurahisha watu wengine ili na wewe uweze kutoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Kumbuka, kila mtu anaweza kuwa tajiri, kila mtu anaweza kuwa bilionea. Ni uamuzi wako, ni uchaguzi wako. Salute.